Wewe unamteteaga sana. Wifi yako mimi najua niko mtoa.
Kaka, mbona unakuwa sio muelewa lakini?
Nimemtoa sehemu mbaya bala. Yaani ananichanganya kichwa, ananichanganya sana mimi kichwa changu. Angalia sasa. Haonekani. Haeleweki yuko wapi. Ona. Kamaliza sabuni. Yaani sabuni nimenunua jana kamaliza. Huyu mwanamke vipi ananichukuliaje huyu mwanamke?
Jamani, nimechoka jamani humu ndani.
Nikimuona. Na basi simuoni. Nikimuona huyu mwanamke. Angalia, kamaliza hadi chakula changu. Yaani mwanamke ananichukuliaje? Hivi kwa mfano, nikampiga, nikamua, nikamweka, nikamfunikia. Nikamfunga hivi. Akashindwa kuhema. Serikali itanichukuliaje? Sinajengewa ka sanamu kabisa pale posta pale. Sanamu nimekaa zangu hivi. Huyu mwanamke ananichukuliaje mimi? Angalia, haonekani kila sehemu. Hadi vyombo hajaosha. Haonekani kila sehemu, haonekani huko. Bora ameniachia hata mua tu. Hivi yaani mimi nasemaje? Huyu mwanamke mimi ananichukuliaje? Kaniachia mua. Kwa mfano, nikampiga na mua au nikampiga na bua. Hivi serikali itanichukuliaje?
Meanwhile.
Hivi ananichanganya kichwa, ananichanganya sana. Nimpige na bua au nimpige na mua? Ehe. Simama, nilikuwa nakusubiri wewe mwenyewe. Nisubiri hapo hapo. Unanichukuliaje? Unachukulia? Hujui niko kutoa, nimekutoa sehemu mbaya sana. Ngoja nije hapo hapo.
Jamani.
Nikufuate hapo hapo.
Mpade sana nini mume wangu?
Umetoka wapi? Umetoka wapi wewe mwanamke?
Wewe umeniona natoka chooni.
Unaenda chooni, umeniaga. Umeenda chooni kufanya nini?
Kwa hiyo mume wangu mimi kwenda chooni mpaka nikuage?
Ah, wewe mimi ninavyoongea unanijibisha. Unanijibisha mimi mmeo. Alafu unaenda chooni, unaenda kwa kitenge baada ya kuvaa jeans. Hebu twende kwa nikakukague. Tembea. Nitakupiga na bua kubwa. Mpaka wifi yako unaanza kushangaa. Subiri hapa hapa. Wifi yako aje akukague. Nikukague mimi au akukague wifi yako?
Jamani, hivi mume wangu Mpadiso una nini lakini? Ina maana mimi saa hizi siaminiki mpaka unataka unikague nikitoka chooni?
Wewe mimi sikuamini kabisa, umekaa muda mrefu huko, mimi nakutafuta. Alafu chakula chenyewe umemaliza. Hebu dada.
Abe kaka.
Njoo. Njoo saidia hii kesi.
Jamani, humu ndani kesi haziishi jamani. Mimi kichwa hadi kinauma. Ehe, ni nini?
Kwanza ametoka muda mrefu, namtafuta na kuuliza haonekani. Yupo chooni. Na nishamwambia masharti kabisa kabla hajavuka kiuzi au ameniaga anaenda chooni. Ameenda amekaa muda mrefu alafu choo kisafi. Hebu mkague, amesema ameenda chooni.
Subiri, subiri kaka. Wewe ulivyoniuliza kuhusu wifi yuko wapi? Si nilikwambia yupo chooni? Au ulihisi na mimi nakudanganya?
Chooni hajaenda, choo kisafi kabisa kile. Hajakitumia kile choo.
Haya.
Amesema ametumia, napo mkague.
Basi sawa. Unataka nimkague, si ndio?
Mkague.
Ah, tuseme hivi, kwa mfano, sawa? Mimi ni mke wako. Sawa?
Mfano.
Kwa ndio, Kwa mfano, sawa?
Kwanza unanidharau.
Mimi ni mke wako. Si ndio? Umetoka huko ndani. Nakutafuta wewe sikuoni. Nakuja kukukuta unatoka chooni, sawa? Unaniambia natoka chooni mke wangu. Nakwambia mimi sikuamini. Sijui nini. Naanza hivyo fujo fujo zangu, si ndio? Nakwambiaje? Ili nakwambia twende nikukague au shemeji yako akukague. Utakubali?
We, mimi unanidharau. Yaani dada sasa nakwambia uje hukumu hii kesi, unaanza kunitukana. Ila ni matusi. Wewe unanitukana mimi? Yaani mimi unikague mimi, wewe unikague mimi.
Kaka, siku zote mkuki kwa nguruwe. Unaelewa hiyo? Mkuki kwa nguruwe. Huyu wifi yangu unamtesa sana wewe. Kwa sababu ya mambo yake ya nyuma, unatumia udhaifu wake wa nyuma kumtesa. Sio vizuri.
Naomba useme wewe. Sema wewe wifi yangu, manake mimi nimechoka. Yaani nimekuchoka tena nimekuchoka nimekuchoka. Haijalishi umenitoa wapi. Sawa?
Mtu mwenyewe hujanizalia. Unamaliza choo tu, unajaza choo chenyewe kile, unadanganya danganya.
Kaka. Kaka.
Mtu umekaa ndani miaka 3, huna hata mimba, huna hata maharage tu uli nani.
Kaka wewe. Kaka, subiri.
Mpadiso leo hayo maneno unanitolea mimi.
Subiri kaka. Kwa mfano, na hii tai yako.
Kwa mfano.
Mimi nasema leo wifi tuondoke, achana na huyu kaka. Utafanya nini? Hivi unavyomnyanyasa kwa mfano, na mimi nikasema wifi, ninavyokupenda wifi yangu, twende nikutoe kwenye haya matatizo.
Kwa mfano.
Utaishije?
Kwa mfano. Basi nitaishi hivi Mungu tu.
Bado hapo hapo naomba niongezee.
Nampenda mke wangu.
Kwa mfano unavyonipigia kelele hapa. Akapita Juma. Akaniona unavyoninyanyasa, akanichukua.
Sasa dada anataka unisaidie. Nimpige na mua au nimpige na bua?
Lazima niseme.
Hiyo ya sasa hiyo mifano anayesema hiyo, anasema ex wake, anataka kurudiana ex wake. Sasa undani ngoje.
Kaka, huo mfano tuachane nao.
Tuachane na mfano.
Tuachane nao. Si anasema tu kwa mfano.
Na mimi nilikuwa nasema mfano tu
Wewe ungempiga kweli wewe.